Taarifa kubwa jioni hii tunaambiwa kwamba basi la shule limegonga watu kadhaa, angalau 11 wamefariki wakiwemo wanafunzi. Basi la shule limegonga watembea kwa miguu kwa sababu ambayo bado haijajulikana na kuwa watu wasiopungua 11 wakiwemo wanafunzi watano. Televisheni ya serikali ya China ya CCTV imeripoti. Mkasa huo umetokea kwenye lango la chuo katika mji wa Taiyan ulioko takriban kilomita 400 kusini magharibi mwa Beijing katika mkoa wa Shandong Mashariki. Shirika la habari la AFP pia limeripoti. Wanasema basi hilo limegonga kundi la watoto pamoja na wazazi waliokuwa kando ya barabara. Hadi hivi sasa watu 11 wamefariki ikiwa ni pamoja na wazazi 6 pamoja na wanafunzi watano, CCTV imesema na kuongeza kuwa mtu mmoja yuko katika hali mbaya sana. Wanasema shule nyingi nchini China zinaanza mwaka wa shule wiki hii. Picha za video zilizosambazwa katika mitandao ya kijamii ya China zimeonyesha wanafunzi wakiwa wamelala chini, nguo zao zikiwa na damu, watu wazima wako katika upande wao wakitoa huduma ya kwanza. AFP haikuweza kuthibitisha na kujitegemea uhalisia wa picha hizo, lakini imeweza kuthibitisha kwamba picha hizo zilipigwa mbele ya shule moja huko Shandong. Wanasema basi la shule ambalo limeonekana kwenye picha lina uwezo wa kubeba watu 52, imeandikwa kwenye mlango mmoja wa basi hilo. Dereva huyo anazuiliwa na polisi na chanzo cha mkasa huo kinachunguzwa. Na kwa mujibu wa televisheni ya serikali ya China, wanasema ajali mbaya za barabarani hutokea mara kwa mara nchini humo kwa sababu ya uzembe na hatua za usalama barabarani na kutofuata sheria za kuendesha magari barabarani. Mnamo mwezi Julai, gari liliwagonga watu katikati mwa jiji la Changsha na kuua 8 na kujeruhi 5. Mnamo mwaka wa 2018 dereva aligonga watoto wa shule nchini China na kuua watu 5 na kujeruhi watu 19. Na tunaambiwa kwamba 10 wameuawa katika shambulizi ambalo limelenga baa moja mashariki mwa Kongo. Wanasema watu 10 ikiwa ni pamoja na raia 5 pamoja na wanajeshi 5 wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameuawa katika shambulizi ambalo lililenga baa moja katika eneo ambalo linakabiliwa na machafuko kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Kulingana na vyanzo vya jeshi na vyanzo kutoka katika eneo hilo la tukio, wanasema washambuliaji walikuwa wamejihami kwa silaha waliingia katika baa hiyo ambayo inapatikana katika mji wa Nizi, kilomita 20 kaskazini mwa mji mkuu wa mkoa wa Ituri, na kuanza kufyatua risasi kiholela na kusababisha vifo vya watu 10. Wakati huo huo, msemaji wa jeshi la ngazi katika mkoa wa Luteris amethibitisha vifo hivyo na kusema kwamba washambuliaji waliwavizia wanajeshi hao. Kwa upande mwingine, mkuu wa jeshi la polisi katika eneo hilo ameliambia shirika la habari la Ufaransa la AFP kwamba washambuliaji hao walimuua hapo hapo chifu wa kimila pamoja na watu wengine watatu akiwemo mwakilishi wa shirika la kijamii. Tukisogea jirani pale nchini Uganda, tunaambiwa kwamba mamlaka zimetuhumu nchi hiyo kwa kutekeleza ukiukaji wa haki za watu. Wanaharakati wa mazingira nchini Uganda wamedai kwamba mamlaka nchini humo zimekuwa zikitekeleza ukiukaji wa haki za kibinadamu ikiwemo ubakaji, kuhamishwa kwa lazima na uharibifu wa mazingira ili kufanikisha ujenzi wa bomba la mafuta kutoka katika nchi ya Uganda hadi katika bandari ya Tanga nchini Tanzania. Taarifa ya shirika la kutetea haki ya mazingira la Climate Right International kupitia mkurugenzi wake Brand Adams limesema kwamba mradi huo ambao umekuwa ukipigiwa upato kwamba utabadilisha maisha ya wenyeji na kuendelea kuwasababishia hasara pamoja na mateso. Brand amesema mradi huo si tu hatari kwa afya za binadamu, lakini kuna ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu. Ripoti ya CRI imesema jeshi la Uganda la UPDF ndilo limekuwa likiendesha operesheni ya kuwafukuza watu makwao, huku wanawake wakidai kubakwa kwa kukataa kukamatwa. Aidha, baadhi ya wenyeji pia wamenukuliwa wakidai serikali imekuwa ikiwapa fidia ndogo ya kuwahamisha katika maeneo hayo. Hata hivyo, kampuni ya Total imekanusha madai hayo ikisema kwamba imezingatia sheria wakati wa kutekeleza mradi huo. Anasema ni mradi ambao Rais Museveni amekuwa akisisitiza utaimarisha uchumi wa Uganda, mafuta ya kwanza yakitarajiwa kusafirishwa mwaka ujao.
Na tukitoka hapo Uganda tusogee mpaka pale Kongo ambapo tunaambiwa kwamba wagonjwa wa homa ya nyani wanakabiliwa na uhaba wa dawa, chakula hospitalini. Makumi ya wagonjwa wenye homa ya nyani yani Mpox wamelala kwenye magodoro membamba yenye sakafu ya wodi za kutengwa kwa muda mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wafanyakazi wa hospitali waliofurika wakikabiliana na uhaba wa dawa pamoja na ukosefu wa nafasi ya kuhudumia wagonjwa. Kongo ndio kitovu cha mlipuko ambao shirika la afya duniani WHO limetangaza kuwa dharura ya afya ya umma mwezi uliopita. Chanjo zinatazamiwa kuwasili ndani ya siku chache ili kupambana na aina mpya ya virusi hivyo, huku rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi akiruhusu ufadhili wa dola milioni 10 kupambana na mlipuko huo. Lakini katika hospitali moja katika mji wa Kavumba ambapo wagonjwa takribani 900 wenye dalili ambao wanahudumiwa katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita, wahudumu wa afya wanahitaji msaada. Tunakabiliwa na ukosefu wa dawa kila siku, alisema Daktari Mkuu Musole. Pia wanasema kuna changamoto nyingi ambazo tunapambana nazo kuzitatua kwa kutumia njia zetu za ndani, alisema, akibainisha kuwa michango kutoka kwa mashirika ya kimataifa imepungua pakubwa. Wiki iliyopita kulikuwa na wagonjwa 135 katika wodi ya Mpox. Watoto pamoja na watu wazima kwa pamoja walikuwa wamebanwa kati ya hewa kubwa tatu za plastiki zilizojengwa katika ardhi ndogo yenye unyevu. Wiki iliyopita kulikuwa na wagonjwa takribani 135 katika wodi hiyo. Watoto na watu wazima kwa pamoja walikuwa wamebanwa ya hewa kubwa tatu za plastiki zilizojengwa katika ardhi ya udongo wenye unyevu. Na pale nchini Ethiopia tunaambiwa kwamba nchi hiyo imesema kwamba Ethiopia Airlines imesimamisha safari zake kwenda Eritrea. Ethiopia Airlines ambayo inamilikiwa na serikali ya Ethiopia imesema kwamba imesitisha safari zake kwenda na kutoka katika nchi jirani ya Eritrea kutokana na uendeshaji mgumu wa masharti magumu ambayo shirika hilo halikuyabainisha. Hapo awali Eritrea pia ilisema kwamba itasimamisha huduma zote za safari za ndege za mashirika ya ndege Ethiopia ifikapo mwishoni mwa mwezi huu. Wanadiplomasia watano wameliambia shirika la habari la Reuters kuwa kusimamishwa kwa safari za ndege ni jambo ambalo linaashiria kuwa na mahusiano kati ya Eritrea pamoja na Ethiopia yameharibika kwa kiasi kikubwa. Shirika hilo limesema katika taarifa kuwa litajaribu kuwatafutia nafasi abiria walioathirika katika mashirika mengine ya ndege bila gharama za ziada ama kuwarudishia nauli zao. Safari za ndege kutoka Ethiopia kwenda Eritrea zilianza tena mwaka wa 2018 baada ya miongo miwili kufuatia makubaliano ya amani na kuanza tena kwa mahusiano ya kidiplomasia kati ya majirani hao wawili, ambao hatua iliyomfanya waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed kutunukiwa tuzo ya amani ya Nobeli mwaka mmoja baadaye.